الله مولاي وأنا مولى المؤمنين. ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه. اللهم وال من والاه وعاد من عاداه.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم.
أيها الناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أما بالشمس أقسم ربنا وضحاها، والبدر إذ بعد الغروب تلاها، والنهار بضوئه جلاها، والليل إذ بظلامه يغشاها، ونفس إذ خلقت بقدرة قادر خلقا سويا جل من سواها، عرف طريق شر درب فجورها، وكذا سبيل الخير درب هداها. والله عرفها وأرشدها إلى ما فيه عزتها وهداها، والله أنذرها نارا مؤلمة إذا غلب الهوى تصلاها. قد أفلح العبد عرف طريق الخير وبحسن فعل في الورى زكاها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, Samahatu Sheikh Abdullah Hassan, Samahatu Sheikh Ramadhan, Fadhila Samahatu Sheikh Sajjad na wote mliohudhuria katika hadhara hii, tumekutana katika jambo ambalo ni katika mambo ambayo yanahitaji al-isti'ana, yanahitaji msaada. Siku zote msaada unakuja katika matatizo. Pale palipo na matatizo zaidi, basi hulazimika kupatikana msaada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ikiwa tunapopata sisi Waislamu matatizo, misiba, kama vile kufiwa, kuondokewa na vipenzi vyetu, mtu uliomzoea, mtu mwenye dauru kubwa katika maisha yako, mwenye sehemu katika maisha yako, ukapungukiwa kimoja katika mambo ambayo ni muhimu ulitakiwa uendelee kuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wasta'inu bis-sabri was-sala, tutafute control, na control hiyo tutaipata kwa kuwa na subra. Tutengeneze subra, tujiwekee subra, na vile vile tutegemee swala, kwa sababu unapokuwa na subra peke yake, wakati mwingine sio kila mmoja subra inamtosha. Kuna mwingine anahitaji subra na anahitaji na swala ili aweze kucontrol nafsi yake. Kwa anategemea kucontrol nafsi yake kwa kutegemea subra kwanza, lakini ikiwa peke yake haimtoshi, anahitajia pia swala. Ndugu zangu, swala lilotukusanya Ni swala ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema ndani ya Qur'an, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ambaye aliumba uhai na akaumba umauti. Kwa bahati mbaya sana mwanadamu amepewa stage tatu tu peke yake katika maisha ya dunia, na ukubwa wake na raha zake na mambo chungu nzima yaliyokuwepo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameandika stage tatu tu ndo za muhimu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa muhimu mwenye katika kilichokuwa cha muhimu kwako wewe, stage ambazo anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako ni stage tatu tu. Hizo stage tatu au madaraja matatu anayotaka kutoka kwako, madaraja mawili yote ya furaha, madaraja mawili ya furaha, na Mwenyezi Mungu atakakupa furaha, akakupa mara zote mbili. Kisha daraja la mwisho au level ya mwisho kakupa huzuni. Ndio maisha yetu hapa duniani, yani tuna level tatu tu, tufurahi, tufurahi, kisha baada ya hizo furaha mbili tuhuzunike. Tabarakalladhi, masoma Qur'ani. Hizi stage tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaziweka katika section mbili tu. Kaziweka katika section ya kwanza ya alhayatu, uhai, lakini stage ya pili akaiweka katika almaut. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwa. Kwa hiyo mauti na uhai viumbe, yani katika vitu vilivyoumbwa. Yani Mwenyezi Mungu kakuumbia maisha, kakuumbia uhai, kakuumbia na umauti, kakuwekea wewe, kakupa uhai na kakupa umauti. Sasa stage ya kwanza ya uhai, maana yake kwenye maisha au uhai wenyewe ndio unapatikana katika furaha mbili. Kisha cha mwisho ndio umauti wenyewe. Jambo la kwanza lenye kutufurahisha kila mmoja ni kuzaliwa. Hii ndio stage number 1, Mwenyezi Mungu anaijua. Jambo la kwanza ni kuzaliwa. Kisha si tukafurahia kwa wewe kuingia duniani, na wewe mwenyewe baada ya kuwa mkubwa pia ushakuwa mkubwa, na wewe pia utafurahia. Ndio unaona watu wanaandaa program zao mbalimbali za siku zao za kuzaliwa, asherehekea. Maana yake wakati anazaliwa alilia, walifurahia walompokea, eh? Alafu baada ya hapo naye akajua kumbe nitakiwa nifurahi baada ya kulia ile siku. Sasa naye anajiandalia mazingira ya kujifurahisha mwenyewe, ataandaa keki na pati yangu siku ya kuzaliwa kwangu, kwa ajitengenezea mazingira ya sasa kufurahi. Lakini alipozaliwa alilia, walompokea walimfurahia. Kwa hiyo baadaye akajua, nilifanya makosa, kumbe watu wakizaliwa watakatofurahi, ni maisha yale. Kwa akaanza kufurahi na yeye kujisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hiyo ni stage number 1, ni kule kuzaliwa, sehemu ya furaha. Lakini sehemu ya pili ni kule kuoa au kuolewa. Hii ni stage number 2 ambayo ni ya furaha pia. Ndio maana msistaajabu sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, aradhilu mautakumul uzzab, wachafu katika maiti zenu mnazozika, wachafu katika zile maiti mnazozika mkazipigia la ilaha illa Allah, mnapeleka makaburini, wengi ni wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa. Maiti chafu sana. Maneno ya Mtume, aradhilu mautakumul uzzab, wachafu katika maiti zenu mnazoenda kuzika ni zile ambazo zinakufa hazijaoa wala hazijaolewa, ni maiti chafu sana. Maana yake hii stage ni muhimu sana, na ndio maana katika sheria ya Kiislamu imewekwa kwamba atakayeoa amefikisha nusu ya dini. Huwezi kupata nusu ya dini kama hujaoa. Maana yake ni stage muhimu sana katika maisha yako, ambayo ni sehemu yako nyingine ya nini? Ya furaha. Kisha baada ya kufurahika katika kuoa au kuolewa katika stage hii muhimu, ukaondokana na kuwa katika zile maiti chafu zinazozikwa zikiwa hazijaoa au hazijaolewa, basi baada ya hilo maana yake umebakiza stage moja tu, na Mwenyezi Mungu anasubiria hiyo moja. Kwa hiyo ulizaliwa ukafurahi, ukaoa ukaolewa ukafurahi. Mwenyezi Mungu stage zote hizi anazijua, zote ndo maisha. Stage ya mwisho ndo huzuni, stage ya mwisho ndo huzuni. Na mabalaa hapa kwenye swala la stage ya mwisho ni ngumu kweli sana. Sio mimi nasema, ni Qur'ani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, anamwambia Bwana Mtume, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatukupata kumuumba kiumbe tukamwacha aishi milele kabla yako. Hakuna. Kullu man 'alaiha fan. Kanuni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na Mtume anakumbusha, anamwambia hatukumfanya mtu yoyote tulomuumba aishi milele. Afa in mitta, je ukifa we Mtume Muhammad, fahumul khalidun, wadhani wao watabaki. Na hapa tizameni maisha ya Bwana Mtume. Bwana Mtume alipowalea wale masahaba zake, Uislamu ulikuwa ni mzuri, Uislamu ukawa ni mtamu, wakavutiwa na maisha ya Kiislamu, walitoka katika hali mbaya, wakapenda wakawa watu, wale ambao hawakuwa watu sasa wakawa watu, watu wakastaarabika. Ikafikia pahala hata wale masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakawajiuliza, hivi maisha haya matamu yalobadilishwa, huyu mtume kweli aweza kufa? Yaani Mwenyezi Mungu alete mtu muhimu, kafanikiwa, katengeneza jamii, watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, maisha yamekuwa na la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah. Watu hao kila jambo watakalokulifanya, jambo lolote lile watakakulifanya, auliza ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ili vipi? Kila jambo walikuwa wakitaka kulifanya wauliza Qur'ani kwanza, Qur'ani yasemaje? Mtume anasemaje? Yaani walifikia stage ya maisha matamu kiasi hicho, na ikawa hawawezi kukiendea kitu isipokuwa kile kina ridhaa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawakiachi kitu isipokuwa kitu hicho hakina ridhaa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wakakubaliana na miongozi kwa utamu wa maisha waliojengewa na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wakajiuliza, aweza kufa? Kama ambavyo wewe leo na mzazi wako hivi, mama nilee, antunze na nini, anaweza kweli kuondoka. Sasa ikawa mawazo namna hiyo. Ilipofikia yale mawazo mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zile qila waqala ya kusemekana inawezekana asife, inawezekana Mwenyezi Mungu akamwacha baki hivyo mpaka tena, idafatan ila dhalika ni khatamul anbiya, ni mtume wa mwisho, zakabakizwa tu. Mtume akaanza, inawezekana labda asife na nini. Mwenyezi Mungu akamteremshia aya, akamwambia innaka mayyitun, na kuhakikishia utakufa. Khitab moja kwa moja kwa mtume. Hizo sema utakufa hautokufa itakuwaje, hizo hadithi tu, lakini innaka mayyitun, mimi nakuhakikishia wewe utakufa. Wa innahum mayyitun, na wao pia watakufa. Kwa hiyo hakuna story ya maisha kuendelea mpaka milele. Ambaye anaendelea mpaka milele katika ulimwengu wa uhai ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini ingelikuwa kuna mtu wa maana sana kubaki katika ulimwengu, basi angalikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tizama pamoja na aya hizi nilizokusomeni, ambapo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume innaka mayyitun, hakika wewe utakufa, wa innahum mayyitun. Lakini masahaba bado baadhi wakaendelea, inawezekana bwana, mesemwa tu Mwenyezi Mungu anaweza akatengua. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki, kila mmoja, wengi wao hawakuamini kama Mtume kafa. Kuamini kama Mtume kafa ikawa jambo gumu sana kuliamini. Alienda sahaba wa kwanza, akaenda akamfunua uso Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwangalia yule sahaba akaridhika kwamba Mtume amekufa. Alipotoka nje akawaambia masahaba na watu wote, akamwambia wallahi nakwambieni kwamba Mtume amekufa. Umar bin al-Khattab akaona hata, akaingia yeye ndani. Alipoingia ndani akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamfungua, akamfunua uso wake, akamwangalia Mtume. Alipomwangalia Mtume, kifo cha Mtume sio sawa sana chetu Mtume bwana akifa, viumbe auliya Allah, mawalio Mwenyezi Mungu, watu wa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, vifo vyao vina tofauti kidogo.
Kwa sasa katika kifo cha Bwana Mtume, ukimuona Bwana Mtume kama amelala tu. Umar ibn Khattab, kwa sababu mara nyingi ilikuwa akienda akimtizama Bwana Mtume, amuona yuko vile vile alivyozoea kwa kichwa chake tu. Kwa alipomtizama, akamwangalia, akamrejea yule bwana. Akamwambia, wallahi ma mata Rasulullah, ninakuapieni wallahi mtume hajafa. Wa inna ma dhahaba limiqati rabbih, kaenda kukutana na Mola wake, kama ghaba Musa an qaumihi 40 laila, kama alivyotoweka Nabiullahi Musa kwenda kukutana na Mola wake kwa muda wa siku 40. Lakini Musa alienda kwa nini? Alienda kimwili na roho. Musa alienda kimwili. Kwa hiyo hapo unalikuta nini? Unakuta kwamba lile utamu wa maisha waliopewa masahaba, Umar bin al-Khattab hatamani kuamini kwamba mtume kafa. Kiungo muhimu katika maisha yetu kwamba katutoka, ilikuwa ni swala gumu sana katika upokeaji. Akasema ameenda kukutana na Mola wake kama alivyoenda Nabiullahi Musa. Akaendelea katika maneno yake mashuhuri akasema, waman qala bi anna rasulallahi mata, na atakayenena kwamba bwana mtume kafa katika nyinyi masahaba, atakayesema mtume kafa, alautu ra'sahu bisayfi hadha, nitamkata kichwa chake kwa upanga wangu. Marufuku kusema mtume kafa, mtume hajafa. Umar bin al-Khattab. Abu Bakar bin Abi Quhafa, wakati bwana mtume anafariki hakuwa maeneo ya karibu sana. Akaja Abu Bakar akamwambia Umar bin al-Khattab, akamwambia, mbona tushafunzwa kwamba mtume anaweza kufa? Mbona jambo linaeleweka? Kisha akamsomea na aya, wama Muhammadun illa rasulu, hakuwa mtume Muhammad isipokuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qad khalat min qablihi ar-rusulu, kabla yake wamepita mitume. Afa in mata, je akifa mtume Muhammad au kutila au akauawa mtume Muhammad, inqalabtum ala aqabikum, je mtarudi kule mlikotoka? Maana yake mtarudi katika usiokuwa Uislamu. Maana yake akimthibitishia kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameondoka duniani. Ndugu zangu, almuawwal alayhi mahu, cha msingi ni nini? Baada ya kujua mauti yapo, cha msingi ni nini? Qur'ani imeelezea haya maisha ya duniani kwa namna ilivyoelezea kwa maneno mengi, na mimi nitosheke na maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema, ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Mwenyezi Mungu anasema haya maisha ya duniani, haya maisha ya duniani ni mapambo tu, ni hadaa tu, lakini maisha yenyewe OG yako akhera. Na mstaajabu mwanadamu anapambana na maisha bandia na anasahau kwamba akhera kuna maisha OG, kuna maisha yenyewe. Huu ni mfano wa maisha tunayoishi, lakini maisha yenyewe ni yale, wal akhiratu khairun laka min al-ula. Yani ukijua sawasawa utaona kwamba akhera ina thamani kuliko dunia yako. Ndipo bwana mmoja, mshairi mmoja, na maneno yake mazuri anasema, fala taghurrannaka dunya wazinatuha. Ukiwa wewe ni mwanadamu unaishi duniani, basi tengeneza msingi wa maisha yako kwamba fala taghurrannaka dunya wazinatuha, usipendezewe na dunia, yani dunia isikupambie ukaiona dunia ikakuvutia na mapambo yake, ukaipenda dunia kulikoni baba. Hulali dunia, ukiamka asubuhi nyumbani dunia, ukilala dunia, mchana dunia, mwisho wa siku unakuja kutafutwa duniani haupo wala akhera haupo. Kwa nini? Kwa sababu ya dunia tu peke yake. Ulifanya dunia ni pambo. Yaani wewe nyumbani kwako hakuna hata dini, nyumbani kwako hakuna mazungumzo yoyote zaidi mazungumzo yaliyotawala pale ya dunia.
Mazungumzo yaliyotawala pale, mambo yote ni ya kidunia. Kwa nini? Uko ni kupambiwa dunia kisha ukakubaliana na mapambo ya dunia. Bali asema wandhuru ila fi'liha fil ahli wal watani, isipokuwa tizama hiyo dunia, tizama matendo yako kwenye familia yako na tizama matendo yako kwenye mji wako peke yake. Control yourself. Angalia dunia, kwenye familia yangu nikoje? Natekeleza wajibu wangu wa kifamilia kama mimi baba au mama, kama mimi mke au mume. Je, anaponukuta mambo katika familia nafanya nini? Na control mambo yangu, nazuia nafsi yangu, sipetuki mipaka. Nikifiwa, je, subira ni sehemu ya kutatua tatizo langu? Swala ni sehemu ya kutatua matatizo yangu? Au kuharibu mpaka kufikia hadi ya nini? Ya kukufuru. Kuna jamaa mmoja yasemekana, visa vya Kiswahili bwana, sio vya kitotototo, Allahu alam, lakini nikisikia nikiwa mdogo sana, vita tu vya kuchekesha vya ajabu ajabu tu. Bwana mmoja anasema alikuwa ni Mswahili, alizuria katika moja ya maishi ya Muhindi mmoja. Sasa yule Muhindi alikuwa anamzika mwanawe, huyu jamaa ni mfanyakazi wake. Sasa alipokuwa ni mfanyakazi wake, akaenda jamaa analia, anahuzunika kweli kweli pale, analia analia, akaondokewa na kipenzi chake. Basi yule jamaa akafika pale akamkera yule bwana. Jamaa anahuzunika, analia na nini. Sasa sijui alifanya kitu gani kikamkera yule bwana. Alifanya kitu ambacho kwa sawa sawa. Kisha yule bwana akasema, Mwenyezi Mungu, bora ungemchukua mfanyakazi wako kuliko kuchukua mwanangu. Ananikera tu hapa. Kwa maana ya kwamba laiti hata pia duniani kuna watu wangalipewa maamuzi ya nani afe na nani awe hai, sio kungebaki nani? Kwa sababu hata katika nyumba moja tu, so nje, kwenye nyumba moja tu, wakati mwingine sio nyumba moja, chumba kimoja tu. Wakati mwingine sio chumba kimoja, inawezekana ni watu tofauti tofauti, tumbo moja waliozaliwa. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masala ya mauti na uhai yako katika mikononi mwake. Kwa hiyo ndugu zangu, dunia ni mapambo. Kisha akasema tizama yule mshairi, tizama matendo yako katika familia, tizama matendo yako katika mji, wandhuru ila man hawa dunia biajmaiha. Kisha ukitaka darsa, tizama wale walioikusanya dunia na mambo yao yote. Mwenye gari yeye, mwenye nyumba yeye, mwenye pesa yeye, mwenye kila kitu yeye mwenyewe. Ukikaa sema yule jamaa kakusanya dunia. Sasa huyu mshairi anakwambia kisha kamtizame huyu ambaye wewe muona amebarikiwa na dunia kisha akakusanya kila kitu. Hal raha minha bighairi alhanati bighairi alhamti walkafani, je, ameondoka katika hii dunia pasi na kuwekea Sheikh alhanati nini ile karafuu au nini ya kupaka paka ile mnampaka maiti ile, Mnampaka maiti. Kamtizameni yule bwana baada ya kufa kwake, baada ya kukusanya dunia namna alivyokusanya dunia, anaondoka bila ile au kafan, au anaondoka na pasi na ile nguo, anaondokaje? Na hapa kuna kisa na kusimulieni. Pana bwana mmoja alikuwa na marafiki wake watatu, marafiki zake watatu. Basi bwana na marafiki zake watatu, kila rafiki ana level yake katika moyo wake, kama ambavyo tulivyo sisi wengi. Kila rafiki huwa ana nafasi yake katika moyo. Kuna rafiki unampenda kwa daraja la kwanza, bwana fulani ameamka kweli mpaka sasa hizi, mbona kaka hajanipigia simu, nini shida? Kwa unajikuta wewe tu wajiamsha, wampigia tu. Ndio rafiki yako unampenda daraja la kwanza, unampenda sana. Yaani ukisikia hata mpatwa na shida unaumia kweli kweli kuliko wakati mwingine hata unavyoumia wewe. Huyu ni rafiki namba 1. Kisha rafiki yake wa pili alikuwa mpenda kwa daraja la pili. Daraja la pili ni lipi? Ni lile ikitokea bwana sikuzungumza na wa kwanza, sina wa kukaa naye, nitakaa naye basi ana nafuu. Umpenda daraja La pili, nikikosa nina kavocha, nikikosa kumpigia yule mpendaye sana, mimi ninampenda sana, basi acha nimpigie bwana fulani. Daraja la pili ile. Kisha pana level ya tatu, yule ambaye usompenda, ambapo hata akija nyumbani kwako kukugongea tu, akaja kugongea asubuhi, unamuuliza mke wangu nani? Ni fulani. Naye bwana asubuhi asubuhi, pengine hata saa 4, lakini tu kwa vile rafiki usompenda sana, naye asubuhi asubuhi, mwambie asubiri kwanza, huyo usompenda penda. Lakini yule wa kwanza, yule ambaye unampenda, ungelitoka hata bila, ungechungulia ukamwambia nakuja. Au yule wa pili, yule ungemwambia mvuta subra kidogo, inshallah nipe dakika 5. Lakini utaambia mtoto yuko wapi? Nenda kamwambie nakuja. Kwa sababu ni level ngapi? Daraja la tatu. Sasa huyu bwana akapata taarifa kwamba anaitwa na rais wa nchi, kama rais wa nchi, mtu mwenye hadhi kubwa kama rais ya nchi. Akapewa taarifa anaitwa. Mfikiri kama leo sisi tuko hapa, mtu akapata taarifa anaitwa na Mama Samia. Jamaa mwenyewe sehemu anayoishi zile sehemu ambazo zisizojulikana, zinajulikana kwa uhuni, bangi, nini, sehemu za kulala na la popote tu. Jamaa ndo mtu wa huko. Kisha anapelekewa taarifa eti unaitwa na Mama Samia. Basi yule bwana alipopewa taarifa kwamba unaitwa na rais, akafikiria nimefanya nini? Unajua akili zetu zile zinapokaa huwa tufikiria kwanza mazuri. Nimefanya nini? Nimeshabambikiziwa? Nimeua? Nimefanyaje? Basi ikabidi jamaa ajishauri. Sasa wakati ajishauri, nimeitwa kabla sijaenda, nimfuate rafiki yangu wa kwanza ansaidie, twende naye huko kwa rais. Basi jamaa akaenda kwa rafiki yake wa kwanza, akamwambia, bwana, mimi nimeitwa na rais. Kumwambia rafiki yake anampenda, akashtuka. Umeitwa na nani? Na rais. Bwana, mimi cha kukusaidia rafiki yangu, najua wewe una nguo nzuri, wewe una vijinguo vyako vile fulani fulani vile vile, kwenda kwa rais havikufai. Hata kama inawezekana kuna shida, basi uende vizuri. Nitakupa nguo zangu ambazo yani ndo mwisho wa sanduku, nitakupa wewe rafiki yangu uvae, upige pamba uende. Jamaa akaangalia, huo sio msaada nilokuwa nautaka. Yaani mimi niende mwenyewe tu, kisha wewe usaidie nguo tu. Basi akaona so bado hajapata msaada alokuwa anautaka. Basi akatoka akaenda kwa rafiki yake wa pili ambaye mpenda daraja la pili. Akafika akamwambia, bwana, mimi naitwa na rais na nini na nini. Si unajua tena atamuelezea kinyonge kwa sababu wa kwanza anempenda sana kashamuumiza. Kwa hiyo wa pili atamuelezea kinyonge, unajua bwana ndio hivyo. Basi yule naye akamwambia, kwa sababu yeye anampenda. Anambia, basi mimi nitakachokusaidia rafiki yangu, tutatoka wote mguu kwa mguu, ila tukiona ikulu ile pale mimi nitakusubiri nje, wewe utaenda mwenyewe. Akaona nikamsaada, lakini nusu tukafike malengo, lakini akajatimia malengo. Akajiuliza akasema, ngoja niende na kale kasela kule, kale kajamaa ambacho akapendi sana. Akaenda kwa rafiki yake. Sasa kwa vile tayari kashaumia na huyu kidogo alimpa matumaini kidogo, mimi kufikisha mpaka pale, nikiona ikulu tu mimi narudi. Basi kidogo alipata uhai wa moyo, akaamua kwenda kwa rafiki yake watatu. Alipoenda akamueleza, bwana hivi na hivi. Jamaa sompenda. Mimi mpaka najiuliza alikuwa akimuelezaje, amempa mgongo au vipi? Kwa sababu mwenyewe hampendi. Kaambia bwana ndio hivyo, nimeitwa na rais. Akaambia usijali, tutatoka hapa wote mguu kwa mguu, mguu kwa mguu. Kwa wale ambao tunasema kama ni mbwai na iwe mbwai, tajua huko huko. Akasema sasa jitu si ndio hili? Kumbe nilikuwa napiga teke dhahabu. Wewe si ndio mtu sasa? Sasa marafiki watatu kawaida ndio sote tunao, ndio tabia zetu sote tunazo. Rafiki wa kwanza ni nani? Ndugu zangu, rafiki ya kwanza tunampenda sisi kuliko yoyote yule, na hapa kabisa tukisema tutoe mtihani wengi tunafeli. Rafiki wa kwanza kabisa ni zile mali zetu, watuhibbuna almala hubban jamma. Rafiki yetu wa kwanza ni mali. Yani mtu Cha kwanza anachokifikiria yeye kimtawale ni mali tu, yani akili yake imemjaa mali tu. Akili yake mali sio lazima uwe nayo, hata akili ya utafutaji mali tu. Yani akili yako imekutawala we mali tu, unawaza we ni mali tu, ni mali, ni mali, ni mali, ni mali. Ndio rafiki yetu wa kwanza. Senti, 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 senti ndio rafiki ya kwanza. Huyu ndio rafiki wa kwanza tunayemwona. Lakini laiti leo tukiitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laiti wataka kuondoka leo duniani, yule rafiki yako unampenda, zile pesa zako ukamnongoneza, oya aje, akwambia mimi niko poa, he, unanisaidiaje? Na kununulia sanda. Hapo ushukuru Mungu atakaenda kununulia sanda, kwa sababu anaweza akataka kununulia sanda na asifike. Una mtoto umemweka, anajua roho na pesa hizi ziko pale, wakaanzisha kikao cha kugombania mali, na wewe sanda hujaletewa, mpaka akajitokeza jamaa mwenye senti zake. Jamaa alikuwa rafiki zangu, vipi bwana, hawajaanza kumvisha sanda? Ah, ndugu ndo kwanza gombania kule. Ah, basi chukueni hizi 18,000 bwana, kamnunulieni sanda mstirini, wakati wao wanaendelea na kikao. Kwa hiyo hata ile pesa yako pia haikukununulia hata hiyo nguo. Wakati mwingine ikikununulia nguo huyo rafiki yako, mshukuru Mungu. Sio mara zote. Wakati mwingine kama ulikuwa una matatizo pengine na mke mnaishi kiubishubishi, mnaishi ile kiubishubishi, basi katokea umekufa, mfunikeni na lile shuka kwanza, watoto wake watamletea sanda mpaka watoto watafutane. Mfunikeni na lile shuka kwanza, nyinyi endeleeni, watoto wake watamletea sanda. Au unajua alikuwa maisha ya kiubishubishi, kijeshi. Ukiamka asubuhi na mimi nimeamka, ukirudisha majeshi na mimi nimerudisha majeshi. Hakuna salamu, hamna nini, hakuna nini, ratiba hazieleweki. Sasa huyo ndo rafiki wa kwanza. Rafiki wa pili ni ndugu zetu. Kila mmoja humpenda ndugu yake. Daraja ya kwanza. Wewe nataka ngombanishe mimi na ndugu yangu huyu, anasema ndugu yangu waswali huyu. Ngombanishe na ndugu yangu. Ndugu ndo rafiki wetu tunampenda daraja la pili, japo hatuwezi kulingana na yule wa mwanzo, lakini tunampenda daraja la pili. Lakini leo ukiitwa na Mwenyezi Mungu, ndugu yako akusaidiaje? Ndugu yako anakusaidiaje? Ndugu yako atakachokupa msaada wake mkubwa mno, atakwambia mimi bwana, ndugu yangu nitakuchukua, nitakubeba, tutabeba jeneza lako, nitaweka begani, nitakubeba vizuri mpaka tutafika pale kaburini. Lakini kaburini ndugu yangu mimi mwisho. Na ukiniona nimeshuka nitapanda. Nimeshuka tu nikupokee, lakini nitapanda. Kwa hiyo ndugu anaishi wapi? Nguveni. Daraja la pili. Kwa hiyo daraja la pili ndugu wote ataishia wapi? Anaishia pale juu ya kaburi, wala ingine wewe. Anaishia pale mwanzo. Kisha utaingia kwenye kaburi peke yako. Lakini rafiki watatu ambao tusiompenda, sote hatumpendi, ili mradi tu na twajuana hapa, ukitaka dalili piga adhana tu. Utaona watakwenda msikitini wangapi, watakaoswali wangapi. Kama tuko 100 hapa wakifanikiwa kwenda msikitini, labda wanafunzi wanaogopa watachapwa, labda wanafunzi wanajua katika sheria ya chuo lazima uswali, lakini otherwise angekuwa peke yake wanaoswali wa kuhesabu. Sasa rafiki watatu tusompenda ni matendo yetu, matendo yetu, matendo mema, kuto kuvutika katika matendo mema. Mtu anaambiwa sala anamchukia hata anayemwambia swala. Mtu anaambiwa kutoa sadaka anamchukia hata yule anayemwambia pia kutoa sadaka. Mtu anaambiwa funga anamchukia hata anayempitia mbele kwa kumhubiria mambo ya kufunga. Mtu anaambiwa kufanya mambo ya kheri anayachukia mambo ya kheri kweli kweli, na atamani watu wale wenye kushajiisha mambo haya ya kheri. Hawezi kuwa marafiki zake. Rafiki yangu wa yule jamaa mkusanya kusanya sadaka, rafiki yangu wa yule jamaa muda wote yuko msikitini. Haoni umuhimu yule mtu kuwa ni sehemu yake. Kwa nini? Kwa sababu tujueni katika Uislamu. Katika Uislamu ndugu zangu, mtu apelekwe peponi kwa sura yake, kwamba you are beautiful, you are handsome, kwa hiyo utaenda peponi. Au upelekwe peponi tu kwa juhudi zako za utafutaji, Kwamba watafuta pesa sana ndio utaenda peponi. Hiyo ni sehemu nyingine. Au sio kwamba utakuwa mtu wa peponi kwa sababu tumenyamaza sana, umekaa kimya tu. Huna tatizo na mtu. Ukiuliza mimi sina tatizo na mtu, kutokuwa tatizo na mtu kwenda peponi. Vimpelekavyo mtu peponi ni al-a'malu, matendo. Tunaambiwa innal a'mala, hakika matendo, hiya allati tuaddi ila aljanna au ila an-nari, hakika matendo ndo humpeleka mtu peponi au motoni. Yakiwa matendo yako mazuri yatakupeleka peponi, yakiwa matendo yako sio mazuri yatakupeleka motoni. Ikiwa unaamrishwa na Mwenyezi Mungu ukaamrishika, ni mtu wa peponi. Ikiwa unakatazwa na Mwenyezi Mungu unakatazika, ni mtu wa peponi. Lakini ukiamrishwa hauamrishiki, motoni. Ukikatazwa ukataziki, motoni. Kinachokubeba ni nini? Ni matendo yako peke yako, hakikubebi kitu kingine. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nzuri anatufunza, anasema idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathi, mtu atakapokufa hubakiza mambo matatu tu ndio msaada wake. Yaani wewe leo ukifa, ile swala uliokuwa ukiifanya wewe mwenyewe ulipata credit zile za thawabu ziko kwenye akaunti yako. Kilichobaki, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Ni siku gani? Siku ya hisabu, tuenda kukuhesabia akaunti yako. Kwa hiyo wewe ulifanya mambo kheri yako kwenye akaunti yako, umefanya mambo ya shari pia yamo kwenye akaunti yako, akaunti yako ilikuwa iko vile vile. Sasa ni mambo gani ambayo yanamfaa mtu baada ya kufa? Akifa mtu hufaa kitu gani kinamfaa? Kwa sababu kama swala ili aongeze kwenye akaunti yake hawezi kuswali tena, kashakufa. Kwa hiyo hawezi kuswali ili aongeze katika akaunti yake ya thawabu. Ikiwa anataka kutoa sadaka, hawezi kutoa sadaka tena yeye. Kwa nini? Kwa sababu tayari amekufa, alichokuwa akifanya na mkono wake tayari. Sasa kitu gani ambacho kinaweza kumsaidia? Mambo matatu Bwana Mtume anasema. Jambo la kwanza ni sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Huyu bwana alifanya jambo lenye manufaa na jamii yake, alifanya jambo lenye maslaha ya kijamii. Na tizama mambo yote haya ya kijamii, sio mambo yako binafsi, mambo ya kijamii. Jambo la kwanza ni sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Alipokuwa hai aliwachimbia watu kisima na kafa, bado zile thawabu za watu wanapotumia kisima kile, msikiti ule, bado credit zake zinaendelea kwenda, vocha zinazidi kuingia, akaunti yake inazidi kusoma vizuri. Na hapa tusikilizane, kuna watu hata akiambiwa kuchangia msikiti wanaona bwana wewe haiwezi, anahisi kama haiwezi kuwa sadaka jaria. Jamani, peleka matofali, nunua matofali yako, huwezi kujenga msikiti mzima. Msikiti ni milioni 100, msikiti milioni 40, wewe una shilingi zako 30,000, mwambie mwalimu wa madrasa, mimi nitaleta tofali, na uwezo wa kuleta tofali 100. Ukapeleka tofali 100, una kasadaka kako pale. Wakati wanaswali wale jamaa wakaegamia ukutani, pale walipoegamia kuna tofali zako. Sio mpaka huo una pesa weza kujenga msikiti mzima. Kuna pahala watu wanahangaika na kuchimba kisima, wamejikusanya kusanya na senti zao hazijatosheleza, ukasema na mimi naenda kutia senti zangu pale. Wakati wale wote ambao waliojitolea katika kile kisima hukusanywa na sadaka ile, kama ambavyo ilivyokuwa swala la nini la msikiti. Kwa hiyo sadaka yenye kuendelea, kafanya jambo, katoa sadaka, kajenga msikiti, kachimba kisima, watu wananufaika, anaendelea kupata zile krediti za thawabu na akaunti yake inakuwa mpaka akifufuliwa ashangaa, na hizi zangu na hizi zangu na hizi zangu, hizi ni za nini? Hizi bwana zilitoka msikitini. Hizi zimetoka wapi? Hizi zimetoka kwenye kisima. Hilo ndo linalomfaa maiti baada ya kufa kwake, jambo la kwanza. Jambo la pili linalomfaa maiti baada ya kufa kwake, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo ameiacha kwenye jamii, elimu ile ina manufaa. Mengine wengi huwa tunawazaga kwenye dini tu. Mara nyingi tunaposoma hii hadithi huwa tunawaza kwenye dini tu. Sasa mmemfundisha dini na yeye akamfundisha mwingine na yeye akamfundisha mwingine na yeye akamfundisha mwingine. Sasa kwenye dini, sio kwenye dini tu, hatuitumii kwenye dini, haikuwa finyo kiasi hicho.
Hadithi sio maana finyo kiasi hicho, kwa sababu hata ikija kwenye mambo ya dini, kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Bwana Mtume anasemaje? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyojifundisha Qur'ani kisha akafundisha mwingine. Ni mbora wetu, ni mbora wetu. Yeye bwana akachagua katika kazi ya maana asome Qur'ani awafundishe wengine. Sasa sio lazima iwe hiyo tu. Mwingine anakwambia wenye kusoma Qur'an waachie wenye vipaji vyao, sio fundi garage. Kisha akakusanya vijana ambao pengine wangelikuwa walevi kama sio yeye kuwakusanya, au pengine wangelikuwa hawana maisha kabisa kama yeye sio kuwakusanya. Akawafundisha ufundi, wale vijana wakatumia ufundi ule wakawa wananufaika kwenye jamii. Ni mafundi carpenter, ni mafundi umeme, ni mafundi ujenzi, wanatafuta hela za halali. Yule bwana akafa, credit yake inasoma. Kaacha elimu kwenye jamii ina manufaa. Kafundisha dini, kaacha mashehe, kaacha maustadhi. Kila kinachopita kwenye midomo ya maustadhi anashare. Kila kinachopita kwenye midomo ya wale wanafunzi wa ustadhi anashare. Ndipo pale wakasema mpaka man lam yakun lahu sheikh fa sheikhuhu shaytan, asikuwa na shekhe bwana shekhe wake ni shetani. Tutaka silsila, mimi bwana nimesoma kwa mwalimu fulani na mimi nimemsomesha huyu na yule naye, zile zote zarudi kwa shekhe zile. Soma kwa shekhe wangu, mimi soma kwa shekhe wangu. Kwa hiyo kila kilichopita kwake shekhe hata kama amekufa anapata. Na kila yule mwanafunzi aliyerithi akarithi akarithi akarithi, ile elimu yake iko katika jamii. Kwa hiyo tunanufaika na elimu yake. Kwa siku akifufuliwa yule mjuzi wa yale mambo alioacha elimu yake katika jamii, akafufuliwa, ashangaa, na hizi pia nzangu, na hizi nzangu, na hizi nzangu zanitoka wapi? Kwenye elimu ulioacha. Akaunti yako iliendelea kukua. Lakini la mwisho akasema au waladin salihin yad'u lah, jambo jingine lenye kumfaa maiti ni kumuacha mtoto mwema akamuombea. Kama hadhara hii namna tulivyotukusanya, hii ni dalili ya watoto wema. Pangelikuwa hakuna watoto wema, saizi watu wafanya mambo yao. Lakini dalili ya uwepo watoto wema ni haya maneno ya Bwana Mtume, akifa mtu sasa, kama bibi hakuacha sadakatun jaria, bibi hakuacha knowledge tukanufaika nayo, lakini bibi kaacha mtoto mwema, ameacha watoto wema. Kazi yake yad'una laha, wanamuombea kama ambavyo tulivyokusanyika na kumwombea. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maneno mazuri wa bihi akhtatim ya al-Imam Ali anasema ya man biduniyahu ishtaghala, tusijishughulishe sana na dunia. Anasema ya man biduniyahu ishtaghala, enyi ambao kwa dunia mnajituma kweli kweli, mnajituma kweli kweli. Qad gharrahu tulul amali, tunadanganyika na matarajio ya muda mrefu. Mtu anaona jana nimelala nikaamka, kesho nitalala nitaamka, kesho kutwa nitalala nitaamka, nitakujaga hivi. Unajua kuna mtu anaweka hadi matumaini ya kuswali, nitaswali bado bado nitaswali. Ana miaka 30 anaona bado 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 nitaswali. Yaani anahisi kuna rika la kwenda msikitini na kuna rika la kuswali. Anahisi mpaka anahisi kwamba anasahau kwamba alipokuwa tu baleghe, alipobaleghe pale pale ni mukallaf, anakalifishwa na sheria, anatakiwa kuswali, anaanza kuandikiwa dhambi na thawabu, anajisahau, anatembea anahisi kuswali wamewekewa watu fulani. Simkaitizame misikiti yetu, nenda sala ya dhuhuri utakuta wazee tu. Ukimkuta kijana nimekaa pale, au atakuwa na stress, au anamtafuta shekhe amwombee dua, au kaibiwa jana ameleta tangazo. Lakini utakaokuta mpishana pale na kusukutua na nini, wazee wengi utakuta. Nenda kwenye swala ya alfajiri, utakujua tumegawana pepo, tumegawana muda wa kuswali na rika marika ya kuswali. Nenda swala ya alfajiri. Kijana asubuhi ndo kama suka lilikuwa limejisogeza, lilikuwa liko kifuani, amalizia kabisa, ajifunika na shuka kabisa mpaka kichwani. Akitoka Amuza, mzee kaenda kuswali, miguu yake iko sawa, anahisi kilichomwamsha baba yake mbaridi, miguu inamsumbua. Kaenda kuswali. Lakini kama sio miguu kumsumbua angelala kama yeye. Kwa mpaka watu wanajitengenezea marika ya kuswali kwamba nikifikia umri fulani ndo naswali. Lakini kwenye dunia yuko busy. Pale angepata simu moja tu saa 10 kabla ya alfajiri, oya kuna dili. Mke wangu mimi naenda baadaye. Baadaye. Kwa nini? Ya man biduniyahu ishtaghala. Kwa dunia yake amejitoa bwana. Kwa dunia yake amejitoa. Tena kwa nini? Kwa sababu matarajio ya muda mrefu, nitafikia mimi kama yule aliyofikia miaka 40, nitakuwa kama baba yangu aliyofikisha miaka 50. Na mimi nikifikia muda huo na mimi nitaswali. Kisha akasema wal mautu yatihi baghtatan. Wasichokijua kwamba mauti siku hizi jamani, umauti unakuja ghafla. Umauti siku hizi unakuja ghafla. Zamani ilikuwa mtu akifa anaulizana alikuwa kijana au mzee. Zamani alikuwa anaumwa na nini maskini ule mzee watu. Siku hizi watu waulizani amekufa nani, sio kijana au mzee. Kwa hiyo zamani hata umauti alikuwa watu wakadiria, akifikia muda fulani bwana, kwa kuugua sana au vile amekata levo na nini, basi huyo ndo anaweza kufa. Lakini wewe ujiingizie mahesabu ya kufa. Na Bwana Mtume kashatufundisha, mkiona jeneza limebebwa, basi na wewe jitathmini, baada yake utabebwa wewe. Lakini bado pia ni nini? Ni wabishi. Tunadanganywa na nini? Matarajio. Jana nililala nikaamka na kesho. Walqabru sanduku la amali. Kaburi ndugu zangu ni sanduku la matendo yako. Yale ndio mapokezi ya kwanza. Kaburi, matendo yako. Ndio maana nikasema matendo yanakupeleka peponi. Pale utakapopokelewa pale, unapokewaje kwenye kaburi? Leo mnaomba dua tu Kwa maana tunaombeana dua, Allahumma inna la na'lamu minhu illa khairan, kafa ba Sheikh. Unasema Mwenyezi Mungu hatujui kutoka kwake isipokuwa ni khairi, na akatuambia huyu jamaa wakati amfariki kafia ba. Kwa hiyo kaburi lile ndo sanduku la kwanza la matendo. Ndio pale unakuta tunaombeana, Mwenyezi Mungu fanya kaburi lake liwe ni raudhatun min riyadhil janna, liwe mbustani. Yani wakati tunamzika yule ndugu yetu, yeye mwenyewe hata kabla hujamwombea alikuwa ashaona kama alikuwa na matendo mema, wakati wampeleka pale kwenye lile kaburi, akilitizama lile kaburi analifurahia. Kwa nini? Kwa sababu ni bustani katika mabustani ya peponi, na zile shida zote ameziacha za dunia. Kabla hujamuombea, Mwenyezi Mungu fanya kaburi lake liwe ni bustani katika mabustani ya pepo. Matendo yake alikuwa ashamtengeneza. Kwa hiyo kwa kupelekwa tu kaburini, aona mpelekwa sehemu safi, au ile kaburi likawe nini? Shimo katika mashimo ya moto. Kinachokupa tathmini hiyo matendo yako. Kwa hiyo kaburi lako umeliandaa mwenyewe. Ile kaburi lako laweza likawa bustani ya peponi, au kaburi lako laweza likawa shimo katika mashimo ya moto. Lakini kinachokuandalia nini? A'mal, matendo. Innal a'mala hiya allati tuaddi ila aljanna wa ila an-nar.